Mama, tumefika.
Mwanangu, tumefika?
Ndiyo mama, tumefika.
Hali ya hewa imebadilika.
Huku mjini kuna joto sana, tofauti na kijijini. Hii ndio Dar. Karibu sana mamangu. Twende ndani mama. Kibela. Kibela. Kibela.
Boss. Umerudi boss?
Huu muda wote ulikuwa unafanya nini? Hebu twende mama. Luka. Taratibu taratibu.
Karibu mume Kizito.
Asante mke wangu. Huyu hapa ni mamangu. Najua ulikuwa unatamani kweli kumuona. Mama, japo hauoni lakini sura itakujia kwenye mboni za macho yako. Huyu ni ndo mke wangu ambaye nikwambia yuko busy sana na kazi, ikawa ngumu kufika kijijini.
Mume wangu Kizito, mama haoni? Wewe unajua wazi mimi hatuna mfanyakazi ndani. Ina maana mimi niwe kila kitu kwake? Eh? Mume wangu.
Nilikwambia kipindi kile mwanangu. Oa kule kijijini. Angalia sawa na wenu wa mjini. Majibu gani ananijibu mimi? Kama habari yenyewe ndio hii. Bora tu nirudi kijijini. Naomba mzigo wangu Kizito.
Mama. Kuhusu huyu sio changamoto, ni mke wangu na nitazungumza naye kila kitu kitakuwa sawa. Haina haja ya wewe kurudi kijijini. Naomba twende ndani tukazungumze. Mke wangu, kwa nini umeongea maneno makali yale? Na angali unajua yule ni mamangu. Na kama mamangu umeweza kumwambia hivyo sababu ya upofu, na mimi nikipata kilema chochote kile, utanitelekeza mke wangu.
Lakini mume wangu Kizito, mimi ndo niwe kila kitu kwa mamako? Yaani mimi niwe mfanyakazi wa mamako kweli? Yaani mimi nianze kumuongoza fimbo, nimuelekeze?
Mke wangu Janet, najua nimekukosea kwa sababu sikukwambia hapo awali kwamba mamangu kipofu. Ila naomba unisamehe mimi. Mpenzi wangu, mamangu ni mama yako. Hivyo basi, chochote atakachokihitaji wewe mtimizie tu. Furahi basi. Alafu mume wako nimechoka, hivyo nataka nikapumzike. Tafadhali andaa chakula kinono kwa ajili yetu mimi na mamangu.
Kizito, ni miezi 6 sasa, na unajua fika kila baada ya miezi 6 tunatoa kafara, na sasa hivi ni zamu yako. Vipi, umefanikisha kumleta mama?
Kisika, ondoa shaka kuhusu mama, tayari nishamtoa kijijini, nimemleta mjini, yuko ndani.
Ni jambo zuri sana, na unajua fika utaji wetu unaongezeka maradufu endapo tukitoa kafara, tena kafara kwa wakati. Cha msingi na sekondari, mlishe mama vitu vinono vinono sasa hivi, ili ukifika muda kafara awe amenona.
Ah, Hivi ninavyokuambia, humo ndani na kuku wanne tena walionona kwa ajili ya kumnenepesha mama tunapomtoa kafara awe amenona. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Basi sawa, sina muda wa kupoteza hapa, bali nikaendelee na majukumu yangu. Kikubwa ni kuzingatia.
Umemaliza kufua?
Yeye mwanangu, nimemaliza.
Bado hujamaliza kazi. Kuna kazi za kuosha vyombo kule. Sio umekaa kaa tu hapo.
Mama, sasa
Wema.
vipi mama, mbona uko hapa?
Nilikuwa nina njaa.
Una njaa mama?
Mwanangu.
Ah, basi sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Mama, kuchukua hivi vitafunwa. Mama, hivi hapa, kula upesi. Kula upesi upesi, sawa? Hakikisha mke wako sawa. Kula upesi upesi.
Mama, mbona kula mikate muda wa kula chakula cha mchana?
Amenikatalia mwanangu.
Amekukatalia nini?
Ameninyima chakula.
Sawa, nakuja.